Mr. Sokoto, habari ya uzima bwana?
Naam. Safi kabisa, kwema.
Kwema, tunaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Za huko utokako?
Ni salama kabisa.
Wao, hatuonani?
Ya, nafikiri ni harakati za hapa na pale ndio zinatufanya tusiweze kuonana kwa siku kadhaa.
Ah, okay. Huwa wanasema kinywa cha mwenye hekima huwa kinatoa maneno ya kujenga na si kubomoa.
Haswa. Uko sahihi.
Hakuna kitu kizuri kama pale mwenye hekima anapoenda kujenga msingi wa hekima ndani ya kichwa cha mtu ama ufahamu wa mtu uliyepungukiwa na hekima ama busara ndani yake.
Lakini mbona unazungumza kwa mafumbo hivi?
Wow, sintokuwa wa kwanza kwa sababu hata mitume na manabii waliotutangulia waliweza kutumia misemo, mafumbo na nahau pia.
Naam.
Mr. Sokoto, wanasema amani hupotezwa kwa ulimi, urejeshwa kwa ulimi pia. Je, unaweza ukatumia busara na hekima ya aina yoyote ile kuhakikisha unairejesha amani kati yako wewe na dada yako, ili ukosefu wa amani yenu usije ukaleta madhara kwa watu walioko nje na familia yenu?
Mimi na dada yangu yani tuna amani kabisa kabisa. Nafikiri mtu ambaye anakuambia kwamba mimi na dada yangu hatuna amani, huyo utakuwa ni umbea unamsumbua.
Wow.
Haswa?
Lakini wanasema siku zote mwenye hekima anapofungua kinywa chake huwa anatoa maneno yenye hekima, yenye ukweli asilimia kadhaa, uongo asilimia kadhaa, lakini pia muda mwingine huenda ni utabiri wa yale yatakayokuja baadaye ama baada ya maneno yake.
Hapana. Sisi tuna amani kabisa, na hizo fununu fununu au chokochoko ambazo unapata kuzisikia mtaani, sisi tuna amani kabisa. Hao ni umbea unawasumbua.
Wow. Usione haya kusema ukweli mbele ya macho ya mwenye hekima. Mr. Sokoto,
Naam.
wanasema ficha ficha ufichuliwa siku ya msiba. Uwe na siku njema.
Oh, vipi?
Fresh kama kama.
Niambie.
Fresh uonekane siku hizi kita wapi?
Ah, nipo tu mzee. Unajua wakati za hapa na pale.
Hizi nimekuja saloni kwako nikawa nataka nywele rekebishe, sijakuta amekutana na dogo.
Ah, labda tulichengana.
Wapi sasa? Leta mishe za kitaa.
Ah, michezo ya kitaa bana. Wewe na kakako wewe. Watu hatari sana.
Kwani tumefanyaje?
Yaani na kakako zingua, mnazingua sana yani.
Tumefanyaje kwani? Tunazingwaje?
Oa. Mwangu leo ni mwangu nimekutana na Mr. Chris mwangu hapo mbele. Alichonipanga sasa. Hadi jasho la mwili mwangu likanitoka.
Kakwambiaje?
Anaambia eti Mr. Sokoto eti anatembea dada yake.
Kakangu mimi. Chris kakangu mimi.
Nani tena sasa?
Labda kama ni kopi yake.
Chris huyo huyo. Kanaambia Mr. Sokoto anamlala dada yake mwangu.
Unamchafia sivi kakangu. Anaweza akasema maneno siku hata hiyo hata moja, namjua vizuri. Yule damu moja namjua.
Chris kaka yako leo leo mwangu nimekutana naye mwangu. Kwa mimi nikakudanganya mzee.
Yaani yule kutana naye akamwambia hayo maneno. Ni kopi ya Chris, sio Chris kakangu mimi.
Ah, kwa mimi sasa.
Oya, endelea na michezo yako bana.
Kwa hapo mapacha au?
Mr. Kimwana,
Mwambie kaka. Sawa. Sawa, mzima.
nilikwambia uendelee kuzisogeza, umefikia wapi?
Sasa hivi ndo kali zaidi kaka. Mr. Chris anakusambazia kitaa kuwa wewe unamlala dada yako.
Mimi namlala dada yangu?
Ndio.
Mimi namlala dada yangu?
Ndio hivyo kaka unavyosikia.
Okay.
Ila kaka, kuwa makini. Maana muda sio mrefu kitaa kizima kitajua.
Mr. Chris, kijana shababi, chovya chovya. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ni vyema ukawa chovya kuliko kuwa chovya chovya. Utazame mti huu. Una matunda yanayoitwa mturuturu. Matunda haya yana rangi kuu mbili. Na mwanadamu pia huwa na sifa hiyo hiyo. Laiti ungejua urefu wa kina cha kisima unachokichimba, usingethubutu kuvunja mwamba wake. Maana mfumuko wa maji unaotoka humo ni mkubwa kuliko kimo chako.
Hivi kwa muonekano wangu unavyonitazama mimi, unaniona mbweha, paka shume au kuku wa mayai?
Hey, kuna moto utakuunguza. Mishe zinaendaje?
Ah, poa tu. Habari za siku mbili tatu hivi.
Leo jioni tutakuwa na oda.
Kazi inafanyikia viwanja gani?
Kikubwa ni mawasiliano. Nitakupa mrejesho.
Bigi,
Sawa.
kijana mstaarabu katika jamii yangu,
Kawaida tu.
najivunia sana uwepo wako.
Kwa nini?
Amini tena nachokwambia.
Ah.
Huwa najisikia faraja sana pale ninapokutana na wewe.
Mwenyewe anajisikia faraja sana.
Wao ni kitu kizuri.
Kweli.
Mimi na wewe hatujawahi kushindwana.
Ah, bado.
Sasa kuna kitu kimoja nilikuwa nahitaji unisaidie kama hutojali.
Kitu gani hicho tena?
Ukiona mtu kakufuata, ujue amekuamini kwamba unaweza ukatatua tatizo lake.
Ndio.
Shida yangu ni ndogo, sio kubwa sana, ya kawaida tu.
Sawa.
Lakini naamini wewe unaweza ukaitatua.
Ya, kama inawezekana kuitatua mimi nitaitatua kama yani kama
Asante. Sitaki kuamini kwamba Mungu anaweza akakupa jaribu usioweza kulimudu. Kwa lugha nyepesi naweza nikatumia kauli ya kwamba Yesu ametembelea katika moyo wako na mawazo yako. Kuna rafiki yako kipenzi Mr. Sokoto, unamfahamu vizuri, si ndio?
Ya, namfahamu.
Nilikuwa nahitaji msaada wako kwamba ikikupendeza, tafuta namna ya kuzungumza naye, muombe, tumia nafasi ulionayo, asipoteze amani alionayo kijana Chris, kwa sababu nguvu alionayo Chris hawezi hata robo, hafikii hata robo ya nguvu ya Mr. Sokoto. Hebu zungumza naye, kwa sababu ni mtu wako wa karibu na anakusikiliza sana.
Ni kweli.
Naamini hautoshindwa kuzungumza naye. Nisaidie juu ya hilo.
Basi juu ya hilo mimi nitajaribu kuongea naye.
Yes.
Nitajaribu kuongea naye juu ya hilo. Nitajaribu kuongea naye.
Na itanipendeza sana endapo hili swala utalifanya kabla ya oda ya leo.
Oda.
Dogo.
Naam brother.
Nimekuita hapa na mazungumzo kidogo tu na wewe. Mazungumzo mazuri. Nahisi pia anaweza akawa kinga dhidi yako wewe na familia yako na kaka yako pia.
Ndio brother.
Kaka yako leo ameshinda wapi?